Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kuna wakati maneno mengi yanaweza kukufikisha sehemu mbaya. Ukizungumza sana kupita kiasi, basi pia unaweza ukaingia matatizoni. Na hiki ndicho ambacho kimemtokea afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara. Uongozi wa klabu ya Yanga umempeleka ofisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF na bodi ya ligi kuu kutokana na kauli yake ya kuwaita wachezaji wao wa kuokotwa. Manara aliyasema hayo katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika Juni 30 mwaka huu kwenye ukumbi wa Serena Hotel Dar, wakati Simba ikijiandaa na mchezo wa ligi dhidi ya Yanga. Manara kwenye mkutano huo alisema, yani Simba ina Chama, Ebwalia, Boko, Nyoni, Morrison, ukachukue watu wameokotwa okotwa halafu useme wanaweza kutufunga. Haiwezekani. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Haji Sunday Manara. Sasa chanzo kutoka Yanga kimesema kwamba baada ya ofisa habari wa Simba Haji Manara kuongea vibaya kwenye mkutano na waandishi wa habari na kuwakandia wachezaji wa Yanga kuwa ni wa kuokotwa, viongozi wamechukua hatua na kupeleka kesi hiyo TFF na bodi ya ligi kwa ajili ya kuitolea hukumu. Mwanzo walitaka kuipeleka mahakamani kabisa, wakaona waanzie huku, ila na TFF wenyewe wanataka wampige fine kimya kimya, alisema mtoa taarifa hiyo. Kwa upande wa ofisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo alipotafutwa alisema kuwa sipo ofisini kwa sasa, hivyo sifahamu juu ya malalamiko hayo, ila nitakapoenda ndiyo nitajua. Lakini pia kaimu katibu mkuu wa Yanga Haji Mfikirwa alisema ni kweli tumepeleka malalamiko yetu TFF juu ya kauli ya Haji Sunday Manara. Manara tunafahamu pia kwamba ni moja ya maafisa habari wa klabu ambao ni maarufu, lakini pia wengi wamekuwa wanaumizwa na maneno yake ya mdomoni ambayo amekuwa akiyazungumza. Tunakumbuka pia kwenye mkutano huo aligombana na mwandishi wa habari Priska Kishamba, lakini pia sio hiyo tu, lakini pia tukumbuke nyuma kidogo Haji Manara kuna waandishi wa habari ambao aliwaita majina mabaya. Hayo ni mambo ambayo amekuwa akiyafanya Haji Sunday Manara mara kwa mara. Hivyo klabu ya Yanga imepeleka malalamiko TFF na tayari wametuma barua kwa ajili ya kulishughulikia swala hilo. Wakiona kimya pia wanaweza wakamfikisha mahakamani kwa mujibu wa Haji Mfikirwa, katibu mkuu ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo hivyo Haji Manara sasa hivi anajadiliwa juu ya kupewa hukumu. Lolote linaweza kutokea kwa hiki ambacho amekifanya Haji Manara. Je, kwa upande wako unaona kuna neno lolote baya kwa upande wa maneno ambayo ameyazungumza Haji Sunday Manara, au Yanga tu wameamua kufanya kwa sababu ya uhasama wa timu zote mbili, au Haji Manara kuna sehemu kakosea? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.